Wakati mambo yote yakiwa yanaendelea, Harmonize ameona wewe usinitanie, watu wangu wasiburudike. Hapana, haitokuwa sawa. Unajua Harmonize aliachia ngoma yake mpya siku ya Valentine tarehe 15 ya mwezi huu wa pili, na ngoma inaitwa All Night, amemshirikisha Anjella. Sasa leo ameachia rasmi video ya ngoma hiyo ambayo inafahamika kama All Night. Bonge moja la shots zimepigwa mle kutoka Zanzibar. Acha tuipitie moja mbili tatu kwenye e trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, make sure unapita Instagram unani search kama Sarafina Jerry Official, lakini pia usisahau niko na Tecno Mobiles Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technology. Wao ndo wananipa nguvu ya kutosha ya kukusogezea zile zote zinazo trend kwa upande wa burudani. Yes, kama nilivyokuambia bana, Harmonize ameona isiwe tabu bana, ameachia video yake mpya ya All Night ambayo video utaiona ina mandhari nzuri sana, mandhari ya kuenjoy na mpenzi wako. Location ni Zanzibar, kama utakumbuka vizuri, Harmonize aliweka wazi kwamba ameweka kambi kidogo pale Zanzibar kwa ajili ya kushoot video zake 100. Hatujui kama zilikamilika zote 100, lakini moja kati ya video ambazo aliziahidi kwamba atashuti Zanzibar, basi All Night ni moja kati ya video hizo. Wakati kwenye video yake nimeona vitu vingi sana, idea mbalimbali. Unajua hakunaga idea mpya eh? Tunachop huku na huku huku na huku, then tunapata kitu kizuri. So Harmonize yeye pia amefanya hivyo, ana idea zake ambazo zimeonekana kwenye video kama yuko na girlfriend wake, girlfriend wake amefikia sehemu nyingine. Hii ni hotel, ni kama hotel lakini kama nyumba pia, ambapo Harmonize yuko kwa chini kama anamuita like waende matembezini kidogo. Lakini kitu kingine ambacho nimekinotice ni kwamba Country Boy pia ameonekana kwenye video, lakini pia moja kati ya bodyguard wake ameonekana kwenye video. Lakini pia nilichokipenda zaidi ni the way Anjella ameportray kwenye hiyo video. Mara ya kwanza I thought kwamba Anjella ndo atakuwa video vixen kwenye hii ngoma, kwa sababu ukisikiliza anachokiimba na anachokiimba Harmonize vinashabihiana, right? So nikategemea labda Anjella ndo atakaa pale kama ndo girlfriend wa Harmonize, lakini haijawa hivyo kama nilivyotarajia mimi. Lakini hata alivyoportray ameportray vizuri, kama yuko na dancers wamevaa sare pale, wamependeza sana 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 kiukweli. Video hawajatumia nguvu nyingi au nguvu kubwa sana, lakini ni video ambayo ukiitazama inaangalika vizuri kabisa na unairudia. Unajua kuna video ambayo inaangalika huwezi kuirudia au ukiirudia kwa mbinde sana, lakini All Night kwanza audio yake ni kali, lakini pia video yake ni kali vile vile, unaweza ukairudia mara kwa mara kwa sababu haichoshi kuitazama. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, sijajua Harmonize ana nini na hii Red Shot, hii kampuni ya Red Shot, lakini ndio waliohusika kwenye video, na director Elvis yeye pia ndio director aliye direct video ya All Night ya Harmonize pamoja na Anjella. Lakini pia location kama unavyoziona, kama hujapata nafasi ya kuitazama video, unayo nafasi sasa hivi. Ingia YouTube itazame video hiyo All Night ya Harmonize. Ni video fulani ambayo location yake iko wazi, ni ya Zanzibar, na hawajatumia sana mazingira ya baharini, lakini mazingira waliotumia Zanzibar unaijua vizuri eh? Basi Harmonize mazingira ya Zanzibar ameyatumia vizuri, na kama utaona, kama unakumbuka kipindi anaenda kuperform kwenye yale mashindano ya Mapinduzi, kwenye fainali za Mapinduzi Cup, basi kuna gari moja nyekundu alienda nayo pale kwenye sound check. Hiyo gari imeonekana pia kwenye video, na yuko na girlfriend wake kama kawaida, na sio gari peke yake iliyotumika, pikipiki pia lakini pia Harmonize yuko kifua wazi, ila ukimuona anko kama kanenepa sana hivi, sijui raha ndo zimemzidia au ni aje, lakini Harmonize kaonekana kibonge sana, so mazoezi inabidi yafanyike sana sana ili turudi kwenye ule mwili wetu wa mwanzo, au kama ubonge unakubless fresh nini. So kwenye video Harmonize ameonekana hajaonekana kubadilisha nguo sana kwa sababu shots haziko nyingi sana kwenye video. Kuna shots chache tu lakini zinazomata, na kuna hicho kipande ambacho Harmonize yuko kifua wazi, yuko kwenye pikipiki na girlfriend wake, lakini pia kuna hicho kipande kingine ambacho kinamuonyesha yuko kwenye gari na huyo girlfriend wake. Nimependa idea ambayo Elvis ameitumia, the way amechukua mazingira ya beach.
Sio kama wako beach wana enjoy like wamepoa na nini, no. Ni kama sio ni kama Harmonize ana drive pikipiki, yani ni yale mazingira ya beach ila hawako beach kama wamekaa wa enjoy upepo, no, wanapita na pikipiki, lakini baadaye pia wanakuja kuonekana kwenye gari. Ni vitu halisi ambavyo mtu na mpenzi wake anaweza kufanya, wananunua dafu, wanakula, yani ni vitu ambavyo ni vya kweli kabisa, ni mtu na girlfriend wake wanafanya hivyo. Lakini baadaye pia wanaonekana wanaenda kama kwenye restaurant hivi kupata ice cream, ambako Anjella pia ni mhudumu huko. Sema kitu kingine ambacho nimekinotice, Anjella kama anakauoga fulani kujichetua. Unajua wadada kwenye video ambavyo huwa wanafanya, wanaweka mapozi fulani kama kujishebedua hivi, lakini kwa Anjella naona kama inampa ugumu, labda pengine ni kwa sababu ya video yake ya kwanza, lakini amejitahidi kwa nafasi yake. Unajua kama ni first time alafu unafanya kazi na msanii mkubwa tayari kama Harmonize, lazima kuna kauoga fulani kana kuwepo. Kwa hivyo kauoga kwa Anjella nimekaona, lakini si issue sana kwa sababu ni video yake ya kwanza, lakini baadaye tunajua ata improve kwa sababu alichokifanya pia ni kizuri na ni kikubwa vile vile. Kwa kukukumbusha tu, audio ya All Night ilifanywa na B-Boy Beat, mixing zikamaliziwa na Mr. Simon, lakini pia video ndo kama nilivyokuambia imefanywa na director Elvis, lakini pia Red Shot ndiyo kampuni ambayo imehusika kwenye kuishoot hiyo video ya Harmonize. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu na kukikumbuka vizuri ni kwamba kuna ngoma nyingi sana ambazo Harmonize ameshuti Zanzibar. Sasa zote zitatoka kwa kipindi hiki au ndo zitafuatana non-stop? Unatakiwa kuendelea kukaa karibu na Harmonize. Lakini pia hatujajua kwa sababu Anjella alikuwepo Zanzibar pia kipindi wana shoot video, kama kwenye Anajikosha ulimuona alikuwepo pale kati ya watu ambao walitokea kwenye video. Lakini pia hii ni ya pili, video ya pili kati ya zile 100 ambazo tuliambiwa wanashuti Zanzibar. Na ukiona hii video Harmonize ana nywele kabisa, amesuka. Wakati sasa hivi muonekano wa Harmonize unajua umebadilika, ananyoa sasa hivi. Kwa hivyo kuna video nyingi nyingi labda tunaweza tukazipata, lakini pia tunaweza tukamuona Anjella zaidi kwenye videos za Harmonize ambazo alishuti Zanzibar, kwa sababu yeye pia alikuwepo location. Video ya Ibra pia ilitoka Zanzibar. Sasa sijajua kwenye zile hesabu za video 100 zote ni za Harmonize au zingine ni za wasanii wa Konde Gang ambazo nazo pia zimehesabiwa kwenye zile 100, we don't know yet. Lakini ndio hivyo, All Night video tayari imeshatoka na kama hujaitazama ina kala fulani nzuri, kala fulani ambayo director amecheza nayo vizuri. Na when you talk about director, unamzungumzia director Elvis ambaye ndiye ameonekana sasa hivi akifanya kazi kwa ukaribu na Harmonize. Mara ya kwanza ilikuwa ni director Hans Kana, na video ya mwisho ambayo nakumbuka kwa haraka haraka ambayo Hans Kana alifanya na Harmonize ni Ushamba. Lakini baada ya hapo tukaona Elvis naye anasimama kwa upande wake kuonyesha maajabu yake kwenye video za watu wa Konde Gang, na sasa hivi tena kwa mara nyingine Elvis amesimama kwenye video ya All Night ambayo ni video tuliyokuwa tunaisubiri pia. Mara baada ya kupokea audio tulijua kwamba video itakuja na tayari ishashuka. Kwa hivyo kama hujaitazama, make sure unapita kwenye biography ya Harmonize kule Instagram, lakini kama sio huko unaweza ukapita moja kwa moja YouTube ukasearch Harmonize All Night featuring Anjella, bonge moja la video, una kila sababu ya kuitazama kama tu unapenda muziki mzuri. Aliyehusika kwenye fashion sijamjua moja kwa moja, lakini kuna mfanano wa mavazi kwa mbali kwenye video ya Anajikosha pamoja na video ya All Night, lakini all is good kwa sababu video zilishutiwa msimu mmoja ambao alikuwa ameelekea Zanzibar kwa ajili ya kushuti video zake ambazo yeye mwenyewe alisema ni video 100 ambazo anashuti kule Zanzibar. Mojawapo ni All Night ambayo yuko na Anjella, na leo tumepata nafasi nyingine ya kuichambua video hiyo kupitia e-trending ya Rick Media. Ni nini kinafuata kwa Harmonize sasa hivi? Hatujui, tuendelee kukaa karibu naye, lakini pia ni msanii gani ambaye anafuata sasa hivi kuachia project kutoka Konde Gang? Je, ni Ibra? Je, ni Country Boy au Killy na Cheed? Mmoja wao anaweza akaachia project sasa hivi, hatujajua bado. Tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kukaa karibu nao, lakini pia kukaa karibu na Konde Gang Instagram account yao ambayo inatoa updates zote kuhusiana na wasanii wao. Make sure ukaitazame video kama hujaitazama, na kukumbusha tena, na ukaone uzuri wa kile ambacho kimefanyika kule ndani. Mimi naitwa Sarafina Jerry na hiyo ilikuwa ni recap ya video ya Harmonize, nazungumzia All Night akiwa na Anjella. Make sure unapita Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Uwe na wakati mzuri.
Mungu akubariki. Bye bye.